Wakulima wa mahindi katika kaunti ndogo ya Lugari wameomba serikali ya kitaifa kuweza tenga fedha za kutosha kuweza kununua zao hilo, huku wakiweza elezea kusikitishwa na tangazo la serikali kuwa itanunua magunia ya mahindi milioni 1 pekee.
Wakizungumza katika eneo la Kongoni, wakulima hao wakiwemo Cyprian Shisanya na Patrick Kiwanda wamesema magunia milioni 1 ni kiasi kidogo mno ikilinganishwa na mahindi yaliyovunwa na Wakenya kote nchini, wakihofia kuwa huenda serikali ina njama ya kuagiza mahindi kutoka nje.
Stuka sana kusikia ya kwamba serikali na mpango kununua mahindi 1 million only. Siku hiyo 1 million one county. Sisi kama wakulima katika Lugari, katika Likuyani, tungeomba serikali inunue mahindi kwa bei nzuri, ni wanunue mahindi about 5 millions. Kama mahindi 1 million surely. This is to encourage watu ambao tunaita middlemen. Au wa serikali ina mpango ikununua mahindi kutoa nje, na sisi tuna mahindi hapa. Tunaomba serikali yetu tukufu, tafadhali wanunue mahindi, ni wanunue even 10 millions, we have the maize. Tuna mahindi, what is the problem?
Vilevile wamelalamikia bei ya shilingi 3,500 iliyotangazwa na serikali kwa gunia la kilo 90 la mahindi, wakitaka bei hiyo kuongezwa hadi shilingi 4,000 au 4,500.
Na imesema 35 kwa kunia, kwa 90 bag, kwa 90 kg. Sisi tunaomba serikali, kama hii mahindi ingekuwa kwa kilo 90 kwa bei ya shilingi 4,000 ingesaidia wakulima. Hasa hapa Likuyani, kumbuka ni wakulima wengi ni wa mahindi. Na ukiangalia kwamba mambo ya mbolea na mbegu, yani sema hizo bidhaa yote ya kupanda mahindi na kulima iko juu sana. Ukiangalia eka moja sasa inagharimu shilingi kama 60,000. Na 60,000 ukiangalia na eka moja inatoa kunia 20. Ukiangalia ukiuza kwa hiyo bei 3500 hakuna wakulima wanaenda hasara. Kwa hivyo mimi naomba serikali mtuongezee bei ya mahindi kwa kunia iwe shilingi 4,000. Hiyo 3,500 haisaidii. Ukiangalia mkulima anaenda hasara.
Wakulima hao kadhalika wameitaka serikali kujenga bodi ya halmashauri ya nafaka na mazao NCPB eneo hili.
Pia Likuyani hasa hatuna cereal board, tunahangaika, tunaenda Uasin Gishu, mara twende Moi's Bridge, mara ni Tarubu, hata kununua mbegu bado inatuhangaisha na mbolea. Kwa hivyo tunaomba Likuyani tuwe na cereal board isaidie wakulima wetu.
Joseph Amunyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.